Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo, atafuatana na Mheshimiwa Riziki Said Lulida, Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Kwanza na mimi nishukuru na ninaunga mkono mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati mbili na kazi nzuri za wizara hizo, na isitoshe kazi nzuri zinazofanywa na serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Mimi mchango wangu utajikita zaidi kwenye elimu, na nianze na pendekezo ambalo mwenyekiti amelitoa kuhusu COSTECH. Naomba nirudi kwa kusisitiza, nadhani leo naiongea mara ya 4 ya 5. COSTECH kama tunataka kufanikiwa inalazimika ibadilike iwe foundation ambayo itashughulikia science, technology na innovation. Nchi zote ambazo zimefanikiwa duniani zina science foundation, hazina commissions. Kwa mchango wangu nataka niwarudishe nyuma. Sitapenda kurudia malalamiko na mapungufu ambayo tunayo kwa sekta ya elimu. Nadhani hayo tunayafahamu, tunaweza tukaongea ndani ya dakika 5. Lakini niwapeleke kwenye dunia inakokwenda, dunia ya sasa kwenye upande wa elimu. Narudisha nyuma kidogo, shule ilianzia wapi? Mfumo wa shule. Maana yake tunalalamika shule zetu hazifanyi vizuri. Shule za kwanza kabisa zimeanzia huko Misri. Ilikuwa miaka 2061 mpaka 2010 kabla ya kuzaliwa Kristo BC. Huo ndio mfumo wa kwanza wa elimu. Lakini shule ambayo ni ya zamani kabisa duniani kote iko China. Hii ilianzishwa miaka 143 mpaka 141 BC kabla ya Kristo. Inaitwa Shishi High School, bado ipo. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni kumbukumbu kwamba kwenye sekta ya elimu tunayoyafanya tujue wengine wameanza siku nyingi sana. Sasa malengo ya mtu kwenda shule ni nini? Tukiyajua hayo malengo na ya mwanafunzi kwenda shule, ndio tunaweza tukarekebisha mitaala yetu. Cha kwanza kabisa, hizi shule hizi huko Misri na China na duniani kote, mtu anaenda shule akitegemea kupata maarifa, acquire knowledge. Cha pili kinachompeleka shule ni kupata ujuzi, skills acquisition. Sasa tunajiuliza, shule zetu za Tanzania tuna hivyo viwili, maarifa na ujuzi. Na pendekezo langu kwa upande wa elimu, hivi viwili hivi kwa ngazi yoyote ile, awe mtu amemaliza darasa la 4, amalize darasa la 6, la 8 mpaka chuo kikuu, kwa kiwango chake hicho anapaswa hivyo viwili kuwa navyo. Sasa kwetu hapa vinakosekana. Na pendekezo moja kwa upande wa elimu, haiwezekani mitihani yetu iwe ya maswali ya kuchagua. Hivyo viwili huwezi ukavipima hivyo viwili. Kwa mfano upande wa hisabati, kwa waliofanya hesabu duniani kote, lile jibu la mwisho la hesabu lile lina asilimia 25 tu. Asilimia 75 anayesahihisha anaangalia, je, huyu amechukua njia nzuri kufikia kwenye jibu? Sasa sisi tunaposahihisha A, B, C, D, maana yake tunacheza na hiyo asilimia 25. Kingine, baada ya kupata hivi viwili hivi, vinamwekea mtu msingi kuwa na udadisi, curiosity. Cha nne, Anakuwa mbunifu, innovative. Kwa hiyo wanaoshughulika na mitaala hapa nchini lazima tuzingatie hivyo vitu vinne. Je, mitaala yetu itaongeza maarifa? Itaongeza ujuzi? Itaongeza udadisi wa mwanafunzi? Na itaongeza ubunifu? Sasa haya ndio mimi napendekeza upande wa elimu wayafanye, kwa sababu haya manne hayapo. Ndio maana tunaona hata kwenye mitandao mtu anaweka tangazo alipwe fedha amfanyie mtu utafiti, alipwe fedha amwandikie mtu paper. Nilishangaa sana nilivyoona matangazo ya namna hiyo. Kwa miaka yangu yote ya kukaa kwenye academics sijawahi kukuta mtu anaandikiwa paper. Hiyo ni kwetu tu. Sasa ndugu zangu, baada ya hivi vine tukiwa navyo, tuangalie dunia nyingine nako kwenda. Hivi vine hivi lazima tukiwa navyo ndio tunaweza kuwa na vijana watakaoweza kushindana na vijana wengine duniani. Na hii ajira tutakuwa tunaionea serikali kila saa kulia ajira, ajira, ajira. Ukweli ni kwamba dunia ya sasa hivi ajira ni nyingi sana, zinatafuta watu, lakini watu wenye hivyo vitu vine hivi. Kwa hiyo nikaona niangalie ni ajira zipi ambazo sasa hivi duniani zinatakikana kwa bidii sana. Ninamwomba ndugu Almas Maige wa Kiswahili, alipita hapa nikamwambia ndugu yangu uje ujaribu kutafsiri, sisi wengine tunatoka huko mikoani, Kiswahili chetu sio kizuri sana. Lakini hizi kazi sijui na Kiswahili chake, kazi namba 1 duniani unaotafutwa ni software developer. Namba 2 data scientist. Namba 3 information security analyst. Namba 4 ni manasi waliokuwa wanao practice. Na unajua COVID walikufa wengi, sasa dunia inatafuta manasi ambao ni competent. Namba 5 management analyst. Namba 6 artificial intelligence specialist. Hizi ndizo kazi 6 duniani. Na kwa ushauri wangu sasa, ili tuzipate hizi 6 ni lazima tuwekeze kwenye science na technology. Ndio maana ninasema COSTECH lazima iwe foundation, la sivyo hatutavuka. Lakini haya yote ukiyafanya, unarudi kwenye uchumi. Unavyojadili elimu lazima ujadili na uchumi. Sasa uchumi wa mwaka jana wa dunia, na utaona wote unategemea hivi vine, hizi kazi 6 ambazo ni muhimu duniani. Nchi zenye uchumi mkubwa zote ndio zinashughulika na hizi 6. Kama hauko huku, lazima uchumi wako utakuwa unadorora. Mwaka jana uchumi wa dunia ulikuwa wa jumla ya trilioni 105, 105 trillion US dollars. Namba 1 alikuwa Marekani, uchumi wake ulikuwa trilioni 26.9, sawa sawa na asilimia 25.5 ya uchumi wa dunia. Namba 2 alikuwa China, trilioni 19.4, alikuwa na pasenti 18.4. Akafata Japan asilimia 4.2, akafata Ujerumani asilimia 4.1, na watano India. Kwa mara ya kwanza India amefika namba 5 kwa uchumi wa dunia mwaka jana, alikuwa na trilioni 3.7 ambayo ni sawasawa na asilimia 3.5. Ndugu zangu, bado nazidi kusisitiza, hata hapa tukiwadharau wasomi, labda tutabaki kwenye uchumi wetu huu, lakini kama unataka uchumi ambao ni competitive duniani, lazima usomeshe watu na lazima uheshimu wasomi. Lakini kama tuko kwenye primitive accumulation, utawatukana wasomi, hawafai chochote. Sasa nimechukua India ambayo ni ya 5 duniani mwaka jana kwa uchumi, Nikaangalia ni maeneo gani ambayo India inayawekea mkazo. Yaani kijana wa India anakazana awe na elimu gani ili apate ajira ambazo ziko juu India. Angalia ile ya dunia, angalia na India. India wanaotafutwa namba 1 ni data scientist. Namba 2 ni blockchain engineer. Hii blockchain ni ya kucheza na data, ndio makampuni makubwa kama Amazon yanakuwa na data hii. Ndio Amazon anataka maengineer kama hao. Blockchain. Kazi namba 3 India ya muhimu, digital marketing. Ndio maana mnanunua vitu kwenye mitandao sasa hivi.
Asante sana Mheshimiwa Profesa, muda.
Namalizia dakika moja mwenyekiti. Na ya 5 machine engineering, ya 6 artificial intelligence. Sasa kwa mfano wa China, nimalizie huu mwenyekiti, na we ni mchumi, ni muhimu sana. Angalia India ilivyowekeza kwenye science na technology. Mwaka 2021 GDP yake ilikuwa dola trilioni 3.2. Mwaka 2023, mwaka jana, GDP ya 3.7 trillion, ameongeza 0.5 trillion ndani ya miaka miwili, na mwaka huu anategemea kuvuka zaidi ya trilioni 4 za Kimarekani. Kwa hiyo pendekezo langu kwa upande wa elimu, lazima tuwekeze sana kwenye science na technology na tuheshimu tafiti. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.